Badura. Badura. Huyu ndiye kitinda mimba wetu katika familia ya watoto watatu wa Bwana Fuadi na Bi Fatma. Mimi ndiye kifungua mimba. Na Masudi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Masudi ndiye mtoto pekee wa kiume, tegemeo letu, mimi na mama yetu. Yeye ana kazi nzuri kidogo yenye mshahara unaotosheleza. Ndiye anayetulea. Anatupenda sana, nasi tunampenda pia. Na hawa ni wazazi wetu waliofarakana. Hiyo ndio ilikuwa furaha ya Asia. Machozi ya wenzie yalimfanya ajione yuko peponi. Peponi. Pepo ya mabwege.
Eti Masudi, simu yangu umenionea?
Nahisi ipo ndani.
Tani nimeangalia hamna.
Ma. Hey. Wewe naleta mwanangu. Na huo muda wenyewe jamani.
Umeweka sukari kabisa?
Ina sukari ya. Masudi, weka basi hapo tena kama.
Mama, muda.
Sasa muda mwanangu ndio utakunywa tena umesimama. Leo hapa ndani pako chwe. Hatuna kitu.
Hata sijui tutakuzungumzia.
Pakocheka maana hela zimeisha mama.
Zimeisha.
Yaani hapa nina nauli tu mama.
Basi mimi nikiwa natoka kazini nitapitia kwa baba, nitaenda kuchukua hela.
Dina, usiniletee uchuro. Wewe shida yako nije nionyeshwe na kuambua matusi hapa, si ndio eh? Ndio unavyotaka wewe.
Mama, hivi ni lini baba ashai kutulea kama wanaye? Lini? Au sisi hatuna haki ya kutumia hela zake?
Mna haki. Lakini wewe ni baba yako na mimi ni mume wangu. Sawa? Nishakwambia sitaki, sitaki, sitaki. Kama hakuna basi kakaangu atanipa hiyo pesa. Haya, lakini masuala kuniambia babako mimi hapa.
Sasa kwa sababu ni baba yetu ndio maana anatakiwa tulee. Kwa kupita mimi lazima. Nitapita.
Kwa hiyo tunashindana. Sitaki. Sisi nimekataa.
Mama. Nini? Muda.
Bye. Bye.
Mzee Fuad. Mzee Fuad akiwa peke yake hana tatizo kabisa, lakini akiwepo yule kisirani, lo, baba anakuwa kama zuzu. Sijui kamlisha aina gani ya kizizi ya Arabi. Mtu mwenyewe kuzaa hazai, lakini kashikilia akili za baba kama msukule. Lakini hapa amefika tu. Nitamchezesha ngoma ya Kimasai yule, nitamrusharusha yule, mwisho wa siku atabweka kama kitoto cha mbwa. Mpuuzi sana we mwanamke. Baba, baba, kuzaa uzae na nani na starehe ule na nani? Sisi ni familia yako na majukumu ni lazima. Haya bwana, leo hiyo pesa utaitoa tu baba.
Nakuja. Nikusaidie nini?
Kwani naonekana kama mbomba au?
Vipi tena? Vipi? Hebu tulia kwanza. Imekuwaje?
Bibi mwanao anataka kunivunja mguu.
Wewe Dina vipi wewe?
Sawa baba.
Sina haja shikamoo yako mimi.
Baba, hatuna hela nyumbani.
Nyie si mnafanya kazi?
Kwa sisi hatustahili kupata matunzo kutoka kwako au?
Nyie ni watu wazima sasa.
Na ni utoto upi unaozungumzia wewe ambao ushawahi kutekeleza majukumu yako kama baba? Tena usije ukasubutu tena hata siku hii, hata siku moja kuinua huu mkono wako na kugusa mwili wangu, sawa? Haujui thamani yake.
Dina! Dina! Pumbavu!
Asante. Mama hebu tuache. Kuna habari njema.
Femi anakuja?
Semi karibu anarudia. Nimepata email yake leo.
Hajazungumzia swala la kuoa?
Amesema anarudia ahadi yake.
Ah, Katrina, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Sorry.
Naona uko poa. Unafanya matundu yako hapa. Wewe mbaya. Bosi yupo.
Yupo. Kwa nini?
Unajua pesa hamna.
Ila anaweza kutoka kama lisali moja hivi.
Anaenda wapi?
Ana mkutano sichelewi.
Okay. Basi mimi niko ndani.
Sawa.
Haya.
Poa.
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 Unafikiri tukuandalie zawadi gani?
Nipe muda nitafakari.
Sawa.
Basi wacha.
Ngunipe picha yangu mimi. Yote umeataka wewe Fuadi. Unaendekeza sana watoto wako kuliko mimi.
Ah, basi basi basi.
Niache bwana, unaacha mtoto ananidharau kiasi kila wakati mimi mama yake. Bwana nirudi kwetu mimi.
Usiondoke, usiondoke tafadhali. Sasa unaondoka kwa kosa gani?
Aha, huwa nikose. Huwa nikose si ndio? Niache niondoke sasa.
Tafadhali. Please, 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 please.
Niache.
Weka hapa. Keti tu hapa, kuna wasiwasi. Mimi nitakwenda kumtia adabu leo yule. Haki ya Mungu. Leo usijali. Wacha nikachukue bakora yangu. Meweza kunifanyia upuzi hapa nyumbani kwangu.
Tena nakwambia usimwadabishe tu peke yake huyo Dina, mwadabishe mpaka mama yake anayewatuma.
Subiri. Wote wawili watatambua. Wacha nichukue bakora. Wacha utaenda bila bakora, bakora iko mbali.
Halo sir.
Hello, Caitlin. Everything's ready.
Mafaili yote yako tayari.
Mimi nataka naondoka sasa hivi.
Ah, unataka kuondoka?
Muda, muda.
Okay, sawa. Nikuletee sawa sawa.
Haya, asante.
Masudi, bosi anataka kuondoka.
Niambie.
Huu ndo muda.
Ah, nataka kutoka sasa hivi. Poa, nakuja. Okay, poa.
Hizi hapa bosi.
Yeah, asante sana. Asante.
Okay, sawa.
Come in, Masudi. Come in.
Oh, good morning, sir.
Yeah, good morning. Yeah, what happened?
Samahani bosi kwa usumbufu. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo kwa ajili ya kukimu familia yangu.
Nini? Pesa.
Ndio, advance kidogo katika mshahara wangu.
Advance.